Hello guys, hope you're doing great. Leo ni siku nyingine, siku ya huzuni. No one expected this. Hakuna mtu hata alisuspect hii kitu inaenda kuhappen guys. Hawa watu wamezoea guys. Every time Riaga akiwa na mission, tough mission kama hii ya Senior Dave, hiyo ndio kitu huwa wanafanya. Wanafanyanga hivyo. Si mara ya kwanza guys. Unaona mission ikiwa ngumu, huwa wanaamua kukidnap familia ya Riaga. Since Riaga mwili wake hutumika, Riaga ni vessel. So, ni vessel ya malaika. So since mwili wake hutumika, wanaonanga ni vizuri wa kidnap familia yake so that akuwe na imani ya chini, akose kuomba, akose nguvu na akose matumaini. You saw what happened yesterday. Since walikidnap mamake Riaga, alikosa nguvu, akaanza kulia, hata hakuwa na ile time ya kuomba guys. Sasa saa hii penye hii mission imefika, ni Mungu tu asaidie juu hata kuna wakati walikidnap kazini yake, kuna wakati walikidnap mtoto wake wa miezi 4, kuna wakati walikidnap bibi yake, na kuna wakati walikidnap cousin na the real brother. Real brother wa Riaga walimkidnap. Kwa mission kama hizi ndio wa mission isiendelee guys. Sasa saa hii penye imefika hatujui, maana Riaga ameokoa watu wengi sana. Hatujui ni hii timu ya kina Bravo ndio imekidnap mama Riaga ama ni wale maadui wake wengine, hatujui. But wacha tuende tuone Riaga itakuwaje guys. Hii mission imekuwa ngumu. Kumbuka mmekidnap hawa watu na bado hata hakuna mtu mmoja ameokolewa guys. Na wako huko kwa lini, kwa Lexi ama sijui ni kwa, imagine wanafanyishwa kazi, wako huko wanafanyishwa kazi, kidney hakuna. Guys, I told you. Hawa watu wanashindanga wanasema mzigo mzigo. Mlisikia ukisanitize hiyo simu ya goons. Kuna watoto wametolewa kidneys. Hizo kidney ndio huwa wanasafirisha, wanaita mzigo. Ama watoto wenyewe kama labda watoto ndio walikuwa wanaenda kupigwa cell, huwa wanasafirisha na container. So kama mtoto anahitajika wanapeleka na container, na kama ni kidney wanazipack. Sasa saa hii wameamua kuseparate Riaga na team Senior Dave. Na team Senior Dave for real, bila maombi hawataweza guys. Kumbuka afisa ni mmoja, DCI Fred. Kumbuka wale wamebaki huko, hao vijana wa Riaga. Hatujui kama wataandamana na Riaga ama watabaki na Senior Dave. Kumbuka hata hao vijana venye wako hivyo watatu, hata wote wamekidnapiwa. Ndio Riaga akose imani. So hii kitu ni kitu wamezoea guys. Msikufe moyo, mkuwe na imani. Timu Riaga watawaambia hii kitu wamezoea, na watu wao wana kidnap, hakuna kitu wao wanawafanyia, hakuna sacrifice wao wanatoa. Juu hata mtoto wa Riaga alikuwa amebaki na siku moja atolewe sacrifice. Riaga alimuokoa the last minute, kama panga wamemwekelea panga wanataka kumkata. So wacha tuamini watu wote wamekidnapiwa, they are just safe. Then guys, mkumbuke hawa watu wako mission, then wako njaa. Hakuna venye watafanya kazi wakiwa njaa. Hakuna venye mtume angetumia mwili wa Riaga wakiwa njaa. Guys, you people mngekuwa mna support Riaga, at least angepata food na kuwe strong, at least angeshiba. Malaika wange vessel ya jueni vessel, malaika angekuja kwa haraka guys. But these people are struggling. Mahali pa kulala hakuna, chakula hakuna. Guys, mkienda tu kuwatch huko Team Riaga, at least send something. Team Dave, at least send something. Wachangieni guys, si maombi tu peke yake. They need a lot of support. Wanataka food, wanataka shelter, wanataka cloth. Mnaona hata wako kwa msitu, wanalala kwa maji. These people are suffering. Dave bado hajapata babake. Imefika mpaka pale marafiki wanalia kwa sababu ya familia Dave, kwa sababu ya familia Riaga. Hatujui watapatikana lini guys. Ni nyinyi mkaze kamba ya maombi na tusikose imani guys. Don't give up. Hakuna venye shetani atashinda. Unajua tukionyesha weakness yetu watashinda. Then unajua the funny thing, Senior Dave kila kitu wana record wanaweka kwa kamera mpaka their next move, mpaka venye wanaua majangili. Unajua ni timu ya nani? Ni timu ya Bravo. Kila kitu wanafanya wanaweka kwa kamera. Hiyo kitu inakasirisha Bravo guys. That's why unaona Bravo wanafanya chini ya maji wakiwa na Charles. Unajua wako pamoja. Mambo yao wanafanya chini ya maji. Hata saizi hatujui the next move. Penye imefika guys ni Dave take care of the family. Hatujui kule aliacha familia yake kama iko safe ama una plan kuendea nani guys. Hope familia iko safe. Kitu Dave angefanya at least wangeacha kushoot, at least hata wangeingia tu live, but zile wana shoot wasioneshane. Wakuwe tu wanaingia live daily, na wakiingia live Hii maneno yenye ziko sensitive wastahili kunini kupost. Maneno yenye iko sensitive wastahili kuongelelea guys. Wakiingia tu live ikuwe story na support, food, shelter hivyo. But story na magaidi ni nini wastahili kuexpose. Juu once wameexpose hivyo ndio mambo inaharibika, wanakasirika huko. That's why unaona wako chini ya maji, kazi yao wanafanya chini ya maji. Nani alijua mamake Riaga angeenda? But me, let me believe wanaenda kupatikana. Just kama walikidnap hao wengine na wakapatikana, mbona mama Riaga asipatikane? Mimi naye sikufi moyo. There is God in heaven. Na tukimwamini, hao watu wote wanaenda kupatikana wakiwa safe. Guys, let us continue praying. Pray, pray, pray. Msikufe moyo guys. Shikilieni hao watu na maombi. Mnaona mpaka wanaume wakubwa wanalia, Riaga analia, Dave analia guys. Ndola analia, na hata Ndola yuko related na hao watu. Hii mission ni tough guys, very tough. Very tough. Kina Riaga wanafanyanga mission hata usiku wa manane. Hiyo wamezoea, but ni ile wanataka wamtese. Na watamtesa. Huyu mama hakuna kitu atamfanyia. Hakuna sacrifice watatoa guys. Guys, thank you for watching. Na kama unajua huja subscribe, piga subscription yako hapo, like na uache comment pia. Ikiwezekana share please. Thank you.